E bana, moja katika vijana ambao wanafanya vizuri kabisa katika muziki wa Bongo Flava sasa hivi Tanzania, bila kumtaja Konde Boy Mjeshi Harmonize itakuwa unakosea, kwa sababu ukitaja wasanii watano ambao wanafanya vizuri bila kukosea, anaweza akawa nafasi ya tatu au nafasi ya pili. Kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma zake of course ni ngoma fulani ambazo zinakuwa ni kali of course, na tunajua kwamba juzi juzi ameachia albamu yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Afro East, huku akiconnect East Africa na West Africa. Na katika albamu yake hiyo ya Afro East mpaka sasa hivi ngoma mbili ambazo video zake zimeshatoka kabisa na watu wanaburudika nazo. Kuna ngoma ambayo inaitwa Mama, lakini pia kuna ngoma ambayo inaitwa Bedroom. Ni ngoma ambazo video zake zimetoka na ziko kipande cha YouTube. Lakini pia licha ya hivyo, pia Harmonize ni msanii ambaye anajituma sasa hivi, amekuwa ambassador wa makampuni makubwa mawili, nikizungumzia Twist Sayona, lakini pia bila kusahau CRDB Benki Tanzania. Lakini pia hii imempa fursa kutokana na jina lake mpya ambalo anajiita Tembo. Lakini licha ya hapo tu, Harmonize ameonekana ni msanii ambaye anajituma vizuri sana na anafanya kazi usiku na mchana, licha ya kutoka katika record label kubwa sana ambayo inaitwa WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi na yeye kaanzisha record label yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. So katika hivyo pia, lakini Harmonize ni msanii ambaye inabidi apongezwe kwa kitu ambacho amekifanya. Kama unaweza kujua au kutafakari au kupambanua mambo, baadhi ya makabila ambayo yalikuwa ni makabila ambayo watu wanayadharau kabisa ni Wamakonde, kwa sababu watu wanaamini kwamba watu wa kusini ni watu ambao hawajasoma, wako nyuma kimaendeleo na iko hivyo siku zote. Lakini pia Harmonize amejitahidi kuweka jitihada zake pia kuproud kuwa Mmakonde na kuproud pia kuwa mtu wa kusini, na hii imeweka chachu kwa watu wengi wa kusini, hata kama sio Makonde lakini anajiita Konde Boy, kwa sababu Harmonize ni msanii au ni kijana wa kwanza ambaye ameonyesha kwamba yeye anafurahia kuwa Makonde. Kama unajua na kama unatambua na kama kweli ambapo unaweza kupambanua mambo, watu wa kusini ambao ni watu ambao watu na wajaji kwamba ni watu ambao hawajasoma, hawajaendelea na vitu kama hivyo, lakini yeye pia ameonyesha kwamba yeye ni mtu wa kusini na akajitangaza kabisa kwa watu wakamfahamu kwamba yeye ni mtu wa kusini, na pia licha kuwa mtu wa kusini anafurahia kuwa mtu wa kusini mpaka akaamua kujiita Konde Boy. Kwa mara ya kwanza kabisa kipindi cha Wasafi Festival akasema mimi Makonde halisi kutoka Mtwara, akawa anajitangaza hivyo, lakini baadaye akaamua kujiita Konde Boy, na kama jina lake ni nickname yake sasa hivi watu wengi wanamtambua kwa jina la Konde Boy Harmonize au Konde Boy Tembo. Sio sana, lakini Konde Boy ndo jina ambalo sasa hivi limekuwa ni kama limekuwa jina kibiashara kwa upande wake yeye Harmonize. Licha ya kufanya hivyo, mara ya kwanza watu walikuwa na mdhihaki kama ajui nini jina lile, kutokana na Makonde watu wa shamba wanajulikana kama hivyo vitu hivi na vile, lakini pia baadaye ikaonekana kwamba ni jina zuri, lakini na watu wengi wa kusini wakaanza kujiita wao na wao Konde Boy, watoto wa kike nao wakaanza kujiita wao Konde Girls, vitu kama hivyo. Lakini pia tambua kwamba kusini kuna makabila mengi ikiwemo Wayao, Wamakua, Wamakonde, Wamaraba na makabila kama hayo. Lakini pia kabila hili la Makonde wamebeba kwamba wao watu wa kusini wote, Mtwara, Lindi, wote ni wa Makonde, lakini pia kuna makabila mengi. Lakini pia wa Makonde waliweka watu ni wa nyuma kwenye maendeleo, lakini yeye ameproud kuwa Makonde na mpaka sasa hivi watu wengi wana proud kuwa wa Makonde. Na kama mtu ambaye anatoka kusini si Makonde akiwa labda Maraba au akiwa Myao au akiwa Mmakua, basi na yeye atajiita kuwa Konde Boy au Konde Girl. Kwa hiyo tunaamini kwamba Harmonize amefanya kitu kizuri pia kujiproud na kuwapa thamani watu wa kusini. So hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, amebadilisha Tanzania, wa Makonde nao wanaonekana wana thamani kubwa sana, na mpaka yeye mwenyewe akaamua ile impa yake au music yake weke Konde Gang Music Worldwide, kwamba wa Makonde ambao wapo katika muziki wa kimataifa. Na kama unaweza kukumbuka kidogo, ni kukumbushe kuna wimbo ambayo Harmonize ameufanya. Alifanya cover ya msanii ambaye anatoka kule kule Makonde anaitwa Tongoranga. Harmonize kuna kipande akasema, nami panna Makonde ni vumara Mpaka Ulaya. Yani mimi Makonde ninavuma, ninasikilizwa mpaka Ulaya. Kwa hiyo alimaanisha kwamba mimi Makonde kutoka huku maisha yangu ya chini kabisa mpaka nasikilizwa ngazi ya Ulaya au international, kuwa msanii international, ndio maana akaita Konde Music Worldwide. Sawa, lakini hiyo ni info ambayo nimekuletea siku leo kupitia hapa The Title. Mimi naitwa Shadi Romi Mr Confidence, lakini uendelee kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini uendelee kushare na kutuandikia ujumbe wowote umeona jinsi gani ambavyo Harmonize amefanya kujipa uthamani yeye kama Makonde na kuwapa thamani wa Makonde wengine Tanzania yote kwa jumla na watu wa kusini kwa ujumla. So mimi nakwambia till muda mwingine tukutane hapa hapa kwenye The Title. Endelea kucheki video zetu, kusubscribe, lakini pia usahau kushare, mwambie mwenzako aweze kumwambia mwenzake aweze kushare na kusubscribe The Title. Mimi nasema bye bye.